Mimi ni mtoto wa ndama. Very good. Yaani kila kitu kinaenda sawa.
Hey, hey, hey. Mambo vipi?
Asante. Habari njema.
Freshi kabisa.
Karibu bana.
Safi kabisa. Mimi ni mtumishi wa Bwana.
Mtumishi wa Bwana. Bwana Jackson au?
Hapana. Ni mtumishi wa Bwana niliyeleta neno.
Uliyeleta neno.
Nimeleta neno ili kuja kulitangaza duniani kote ili mataifa wote wajue.
Wajue ya kwamba
Wajue ya kwamba Bwana ndiye Mungu.
ni Mungu. Okay, yani kwetu Kongo anasemaga zambe.
Okay.
Zambe na ngai.
Zambena ngai.
Okay.
Okay. Ukiwa kama kijana kwanza inatakiwa umpende Mungu.
Mimi napenda Mungu sana. Sana.
Mimi sio Mtanzania ila tu ni mtu wa India. Kwa hiyo nimetoka India ili kuja kuhubiri neno la Bwana.
Nimetoka India.
Nimetoka India.
Kwa hiyo India kule kuna Waswahili kule.
Ya, kule kuna Waswahili tunaongea tu kama unavyonisikia naongea Kiswahili faso.
Okay. Basi leta hayo maneno, leta hayo mistari.
Okay, maneno ya Mungu nayo yanasema kwa kuwa wale wanaomfuata yeye basi watabarikiwa na mbinguni pia wataandaliwa makao. Unaona? Na Mungu pia naye atawakubali kwa sababu ndiye muweza na yeye ndiye aliyetengeneza mbingu na nchi. Hapo vipi, unanielewa kijana?
Nimekuelewa, nimekuelewa. Sasa kwa hiyo inamaanisha hiyo mibaraka itashuka lini?
Hiyo mibaraka itashuka kutoka mbinguni na tena haitachelewa, kwa sababu ikiwa wewe unamfata Mungu hatua kwa hatua
Yaani hatua kwa hatua.
kwa hatua.
One by foot.
Wine by foot. Sasa mi ni mtumishi wa Bwana kama nilivyojitambulisha kwamba mi natoka wapi? India. Okay, tuimbe pambio moja kwa sababu umeelewa kuokoka. Unaona? So kwanza naweza kuimba kama hivi.
Pambio gani lo? Pambio gani?
Tuanze kwanza na hili hapa. Sei, Bwana umeniokoa.
Sana.
Bwana umeniokoa.
Sana.
Bwana umeniokoa.
Sana.
Nilikuwa matopeni sana, nilikuwa matopeni.
Sana.
Nilikuwa matopeni kwenye nchi ya ahadi.
Sana. Sana.
Umenivusha, umenipeleka juu
Sana. Sana.
juu juu.
Sana.
Okay, hapo nilikuwa kidogo na kuimbisha nyimbo za kwenu hapa Mtanzaniano.
Kumbe unajua kuimba.
Ehe.
Basi mimi nitakushirikisha kwenye nyimbo langu.
Okay, we ni msanii
Mimi naimba masebene. Masebene na kunguta masebene.
Masebene gani? Masebene gani?
Zambe na ngai.
Zambe na ngai.
Ya.
Sasa hiyo si bongo flava.
Hapana, sio bongo flavor.
Okay, haina moshidamo. Sasa iko hivi kijanamo, mimi nakuletea songi la kutoka India ili lishushe uwepo wa Bwana.
Hebu leta hilo lisongi la India. La India.
Hapa uwepo wa Bwana ndo unaposhukaga pale India katikati, ndo maana ukionaga wakina Arnold Schwarzenegger wanakimbia katika movie ujue ndo uwepo wa Bwana unakuwaga umeshuka.
Aya. Kwa hiyo tunyooshe mikono juu.
Ukiona hawa wasanii wa India wakina nani unawajua kwenye movie wale?
Shakumari.
Wakina Kumari, wale pale huwaga tunashusha nao uwepo wa Bwana. Sasa iko hivi. Twende sasa. Kuchi kuchi hota hai, kuchi kuchi hota hai, kuchi kuchi hota hai,
Wewe mtumishi wewe.
kuchi kuchi hota hai, kuchi kuchi hota hai. Tiki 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 tiki, kuchi kuchi hota hai, kuchi kuchi.
Basi basi basi. Basi basi. Hapa badala ya kushusha upako unashusha moto. Hiyo kuchikuchi si nyimbo ya mapenzi bablai. We mchungaji, hebu ondoka zako bwana. Mimi naendelea na masuala yangu ya nani? Na ratiba kuingia studio umeshaharibu.
Okay, poa kama hujanielewa fresh.
Eti
Fresh na fresh na fresh. Kama hujanielewa.
wewe mwindi gani bwana wewe? Wewe unakuja kuimba kuchikuchi otai nyimbo ya mapenzi huko India huko unatuletea huko Uswahilini huko kijijini huko vipi bwana wewe? Mimi nafikiri unashusha upako wa Bwana.